Alikuja mtu mmoja kwa Amiri al-Mu'minina wakati wa Saidina Ali radhiallahu anhu, alikuwa na binti yake na wamekuja wachumba kadhaa kuposa, zaidi ya wawili. Sasa akaja kwa Amiri al-Mu'minina kutaka ushauri, akasema, ya Amiri al-Mu'minina, ewe Amiri al-Mu'minin, mwanangu wamekuja watu kadhaa kumposa, fulani fulani fulani, nimekuja kwako unishauri, nimkubalie yupi, nimuozeshe yupi? Sasa huyu bwana ni mwenye elimu, kalelewa kwenye nyumba ya Mtume, hakumtajia jina muozeshe fulani, kamuelekeza katika yale yale maelekezo alokuwa anaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Lakini yeye Saidina Ali alimwambia maneno haya machache, zawijha bittaqiyi, umekuja kunishauri umuozeshe nani mwanao, na mimi ninakupa ushauri, zawijha bittaqiyi, muozeshe binti yako mtu aliye na ucha Mungu katika hao. Kwa hiyo pima dini yake na tabia yake, na akampa na sababu, the reason behind, in ahabbaha, kama atampenda huyo mcha Mungu, akimpenda mwanao, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima akimpenda. Lakini ni mambo yenye upande mbili, upande wa pili wa shilingi, wa in karihaha, ikija ikatokezea sasa huyo mume kamchukia mwanao, mapenzi yakatoka, kama ni mume mcha Mungu, la yadhlimha, hatomdhulumu. Ndo faida ya kumwozesha mtu mwenye dini na tabia njema. In ahabbaha, akimpenda, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima, sababu anapenda na mapenzi yana msukumo wake. Wa in karihaha, ikitokezea hakumpenda kamchukia, la yadhlimha, mcha Mungu hatomdhulumu mwanamke, kwa sababu anaogopa, anafuatana na haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamdhulumu hata kidogo. Itabaki mapenzi hamna, lakini atamtendea haki, hamdhulumu. Imefahamika hiyo eh? Haya, kwa hiyo Allah anasema mwisho wa aya, wa in tuhsinu, ikiwa nyinyi mtaishi maisha ya ihsani, mkawa watu wema, fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake, watattaqullaha bitarki aljawri alaihinna, na ikiwa mtamcha Allah kwa kuacha dhuluma, kuwadhulumu wake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah anajua kila mnachokifanya, kwa hiyo atalipa yale mnayoyafanya. Fa inna Allaha alimun bima ta'malun, hakika Allah anajua yote mnayoyafanya. Wasayujazikum alaihi, na atakulipeni Allah aufara aljazai, malipo yanayotosheleza kabisa. Yani unakuja kukuta kwenye kapu yako ya mema yako huu muamala mzuri tu na mke, huduma kwa watoto, kusaidia wanyonge, husnul khuluqi, tabia njema. Yani unajikuta we tajiri ukilipwa. Vitu vidogo vidogo viko ndani ya uwezo wako, anavipenda Allah, unavifanya mara kwa mara. Utakuja kujikuta wewe siku hiyo ya kulipwa, yani wewe tajiri. Kwa hiyo ndo anasisitiza hivi, humu nyinyi ndo mote mitihani yenu, mote mna malipo, tendeni basi vizuri humu kwenye miamala humu. Allah hapotezi kitu, atalipa malipo mazuri tu. Thumma dhakara taala, halafu tukiendelea Allah anataja anna al-adla al-mutlaq, uadilifu wa moja kwa moja wa ujumla ulioachiliwa, baina nisai, baina ya wake, kama una mke zaidi ya mmoja, uadilifu kwa ujumla wake balighun min as-su'ubati mablaghan la yakadu yutaqu, uadilifu kwa wake Kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, Allah mwenyewe anasema uko katika kiwango ambacho haufikiwi. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya uadilifu kwa wake. Yadhkuru Allahu Ta'ala, anatutajia Allah mtukufu, anna al-adla al-mutlaq, hakika ya uadilifu kwa ujumla wake, kwa mapana na marefu yake, baina nisai, baina ya wake, ukiwa nao zaidi ya mmoja, balighun min as-su'ubati mablaghan, uadilifu kwa ugumu wake wa kuutekeleza umefikia kiwango ambacho la yakadu yutaqu, inakaribia usiwezekano. Huwezi kufanya uadilifu baina ya wake kwa kiwango hasa cha uadilifu unaohitajika. Wa huwa, na ili suala la uadilifu, kal khariji anil haddi listitaa, kwa uhalisia wake uadilifu kama kwamba umetoka katika kiwango cha uwezekano, likely impossible. Hamwezi nyinyi wanaume kuufanya uadilifu haswa sahihi kwa wake. Faqala, kwa hiyo sikiliza Allah alivyosema, akasema hivi, walan tastati'u. Na hiyo lan wanasema ni harfu ya kukatalia jambo kwa sasa to infinity, yani suala hili la uadilifu katu hamuwezi kulifikia. Walan tastati'u, katu hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu wa kimapenzi baina ya wake. Yani ninavyompenda huyu ni sawa sawa na ninavyompenda huyu. Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Au mnaonaje? Allah ndo anasema haiwezekani uadilifu wa mapenzi, kwamba ninatakiwa hawa wake zangu nimewaoa kwa jina la Allah niwapende sawa sawa. Utampendaje yule ambaye kila ukaja maudhi, maneno ya shutuma, hana shukurani, halafu umpende sawa sawa na yule ambaye anakunyenyekea, mpole, anakuhurumia na hivi, halafu ujiseti uwapende sawa sawa? Haiwezekani. Wanahuluka tofauti, na ndivyo utakavyowaweka na wewe moyoni mwako. Walan tastati'u, na kamwe hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu baina ya wake, uadilifu wa mapenzi. Ai, maana yake lan tastati'u ayuha rijal, kamwe hamuwezi nyinyi wanaume, antuhaqiqu al-adla tammi, kuutekeleza uadilifu uliotimia, alkamil, uliokamilika, baina nisai, baina ya wake, watusawu bainahunna fil mahabba, ili muwaweke sawa sawa kimapenzi baina yao. Ninavyompenda huyu ndo vile vile ninavyompenda huyu. Wal uns, na ile companion, kukaa naye vizuri. Walistimtaa, na kwenye huduma zile za mke na mume, uwe sawa sawa wote wawili, wawili watatu, haiwezekani. Tena Allah anasisitiza, anaweka mkazo, akasema walau harastum, hata mkajitahidi kufanya hivyo haiwezekani. Lazima moyo wako utaelekea huku nimependa zaidi kuliko huku, huku nimeridhika zaidi kuliko huku, kwa mapenzi, lakini sio huduma expenditure. Mapenzi moyoni mwako, kule kusema mimi sina ubaguzi, wote nawapenda sawa sawa, hilo jambo haiwezekani. Kuwapenda wake sawa sawa haiwezekani. Walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hakuna anaye uwezo huo. Yani walau badhaltum kulla juhdikum, hata kama mtatumia juhudi yenu yote muweke mapenzi sawa sawa, hamuwezi kufikia kiwango hicho.
Lianna taswiyata fil mahabba, kwa sababu kutengeneza usawa kwenye mahaba, kwenye mapenzi, wa mili alqalbi, na ule moyo wako kuwa umependa zaidi huku kuliko huku, laisat bimaqduri linsani, hili haliko katika uwezo wa binadamu. Mapenzi uyagawe sawa sawa, haiwezekani. Hata wasanii walikuwa wanaimba zamani, tulikuwa tunasikia nyimbo ya taarabu, muimbaji anasema utapendaje wawili na mapenzi yawe sawa? Jambo hilo ni muhali. Mapenzi hayakubali nusu nusu kuyagawa. Mapenzi hayakubali nusu nusu kuyagawa. Jambo hilo ni muhali, bora kumoja chagua. Amesema hivyo na Allah ndo amesema hivyo, walan tastati'u, katu hamuwezi, antadilu baina nisai, kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake, walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hamwezi mkawapenda sawa sawa. Lakini anachoonya Allah, sikiliza onyo, ndiyo unapenda huku kuliko huku. Sasa huko usikokupenda huko, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, usije ukafanya kosa la kumili upande mmoja unakopenda totally, ukahamia vyungu na pawa kule usikopenda, fatadharuha kalmuallaqa, ukakuacha kama kitu kilichotundikwa tu kwenye henga. Yani umemtundika mwanamke kwenye ndoa, huyu ni mke wa fulani, lakini sasa kwa sababu hupendi tena ndo ukahama kabisa, moyo wako umehama na huduma zitapungua au zitapotea na kila kitu, lugha zitakuwa sio nzuri, yale mambo ya kibinadamu, huduma za kawaida, sababu wewe ndo mwenye kustahiki kutoa huduma, utekeleze sawa, kisha wanapata haki zao, chakula, mavazi, matibabu na mambo mengine, lugha nzuri. Huku unaweza ukaongea lugha nzuri, na huku usikopenda ongea lugha nzuri, hili unaweza, itabaki tu moyoni mwako, huku napenda zaidi kuliko huku, lakini usihame kule usikokupenda. Hili ndo Allah anaonya. Mmesikia? Msihame ukakuacha kama kumetundikwa tu. Na kutundikwa kweli kumetundikwa, kwa sababu ndo kachukuliwa huyu mwanamke kawekwa kwenye kifungo cha ndoa, lakini hana kheri yoyote kwa mume, hapati huduma kwa mume, lugha anayoongelewa sio nzuri. Hapo itakuwa sasa unakorofisha upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baki unapenda unakokupenda, na huku usikokupenda fanya haki sawasawa za huduma zinazolazimu. Fala tamilu kullal maili, musimili totally upande mnaoupenda. Fatadharuha, mukauacha upande musioupenda, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa. Yani la tumilu anil marghubi anha, la tumilu anil marghubi anha, msije mkahama mkakimbia huku kwa aliyechukiwa. Almarghubu anha, aliyechukiwa, aliyekuwa hapendwi. Msije mkahama mkakimbia mkatelekeza upande wa yule ambaye hapendwi. Milan kamila, yani ukahama totally, upiti hata kuuliza hali au kusalimia. Fatajaluha, mukamjalia huyu msiyempenda, kalmuallaka, kama kitu kilichotundikwa tu pahala. Allati, kitu ambacho laisat bidhati zaujin wala mutlaqati, mkamweka mke msiyempenda katika wasifu ambao kama si mke wa mtu, lakini wala hajaachika, hajapewa talaka. Watu wanaoangalia na huyu kama kaachwa, lakini wengine wanasema hapana, hajaachwa, ni mke wa fulani. Msije mkafanya kosa hilo. Kupenda mwenyewe unajua wapi napenda zaidi, wapi kunanifurahisha zaidi, lakini kosa la kuutelekeza upande usioupenda, hili Allah anaonya hapo.
Msije mkauacha upande usiopendwa kama kitu kilichotundikwa, akawa mke huyo hajulikani ni mke wa mtu au kaachwa. Shubihat bishai'il muallaqa, kashabihishwa huyu mwanamke na kitu kilichotundikwa, baina samai wal ardi, kinaning'inia juu. Yani kaning'inizwa kwenye ndoa, lakini anaishi kama si mke wa mtu. Hilo sasa kosa litakugharimu. Fala hiya mustaqirra ala al-ardi, kitu kilichotundikwa ni kwamba hakikukaa juu ya ardhi, ndo kinaning'inia. Wala hiya fi samaa, wala hakikugandishwa juu pahala huko mbinguni au juu ya kitu kilichoko juu. Kitu kinachoning'inia kinaning'inia kama hizo taa, feni, lakini feni ndo unaona limefungiwa kule juu, lakini kilichotundikwa kinakuwa kina henge, hakiko juu, hakiko chini. Sasa na mke kawa mke, lakini wengine wanasema sijui kama hajaachwa, sababu mume hapo haonekani, hapiti kwa kheri wala kwa shari. Siku hizi ndo kuna mtandao, anatumiwa pesa tu kwenye simu za mabiringani na tungule, bwana haulizi hata mmeamkaje, hamjambo. Hapana, msije mkafanya hivyo. Fala hiya mustaqirra, katundikwa tu. Kwa hiyo la hiya mustaqirratun ala al-ardi, hakukaa chini juu ya ardhi, wala hiya fi samaa, wala hakufungamana na kitu chochote juu, katundikwa, ananing'inia. Msije mkamuweka mke katika hali hiyo. Wa hadha min ablaghi tashbihi, huu ni mfano uliokwenda shule, mfano wa hali ya juu kabisa. Kakataza Allah, anajua kwamba mapenzi hayagawiki, hamwezi kuyagawa kwa uadilifu sawa sawa, lakini msije mkafanya kosa la kule msikopenda kukutelekeza moja kwa moja. Halafu akamalizia aya hii kwa kusema wa in tuslihu wa tattaqu, kama mtakuwa ni watu watengenezaji, mkatengeneza islahi, yani mahusiano, maisha yenu na wake yakawa mazuri, ukaishi na wake zako vizuri kwa kuwatendea haki, uadilifu kwenye huduma, watattaku, na mkawa mnaucha Mungu, mnamuogopa Mola wenu. Yani wa in tuslihu ma madha, kama mtatengeneza palipotokea makosa mkayarekebisha, yalopita yakawa yamepita, minal jauri, mkaacha kudhulumu, watattaqullaha, na mkawa mnaishi maisha ya kumwogopa Allah, bitamassuki bil adli, kwa kushikamana na wake zenu kwa uadilifu. Yani palitokezea mabishano, kutokuelewana, mkirekebisha, mkarudi kwa wake zenu, mkaelewana nao, mkaishi vizuri, fa inna Allaha kana ghafura rahima, Allah anapenda kusamehe na ni mwenye rehema kwa waja wake. Isiwe wewe unakosea maisha yote mpaka unakufa kwenye makosa. Pakitokezea kidogo hali ya hewa imetibuka, mmekorofishana, pakasuluhishwa, mkakubali sulhu, basi rekebisheni na muamala wenu baina ya waume na wake zenu, Allah atasamehe. Nobody is perfect, wanasema watu, hakuna mkamilifu. Patakapotokezea madhaifu, wakaja warekebishaji kuyarekebisha, muwe mnakubali kurekebishwa, muwe mnakubali suluhu, fasulhu khair. Allah anasisitiza hilo. Mkitengeneza ndoa zenu, mkarekebisha miamala yenu, basi mtamkuta Allah ni mwenye kusamehe hicho mlichokosea, atasamehe na anarehemu. Wa in tuslihu watattaqu, mkarekebisha tofauti zenu na mkamcha Mungu, fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah ndo tabia yake endelevu, anasamehe makosa na anapenda kuwarehemu viumbe wake, kuwatoa kwenye matatizo au matokeo mabaya akawapeleka kwenye kheri. Kwa hiyo kurekebisha mambo ukaleta kwenye kheri ni jambo ambalo Allah analipenda. Yaghfiru ma farata minkum, Allah huwa anasamehe yale mliyoyakosea alafu yakarekebishwa. Wayarhamukum, na atakurehemuni, kwamba mlikuwa muende kwenye adhabu, atakutengenezeeni mazingira ya kutokuenda huko, mumalizie vizuri, murudi kwa Mola wenu salama. Kwa hiyo kasoro hizi ndogo ndogo Zitengenezwe, zirekebishwe, watu wamalizie vizuri. Kwa leo naona inatosha aya mbili hizo. Nazirudia tena tafsiri ya neno kwa neno, tuishie hapo kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, mke yoyote atakayeogopea mischief kutoka kwa mumewe, kaona hakutendwi haki, au i'rada, au mke huyu kaogopea kutengwa au kuachwa, fala junaha alaihima, jambo muhimu ambalo sio kosa kwa huyu mume na mke, an yusliha bainahuma sulha, wafanye utaratibu wa kutengeneza sulhu baina yao, wasawazishe matatizo, kasoro zilizopo, waishi vizuri kwa ajili ya Allah. Wasulhu khair, na huku kusuluhisha migogoro ndani ya ndoa ni bora zaidi kuliko kufarakanisha ndoa. Mbele ya Allah kusuluhisha ni bora kuliko kuishia katika farka. Ikibidi tena dini ya mtu imo mashakani, heshima ya mtu inatoweka, basi heshima ya mtu ni tunu, kwamba mimi kuishi na mume huyu au kuishi na mke huyu kuna hatari ya kuja kuharibikiwa zaidi, basi ndo ruksa imetolewa. Maana talaka ni halali asiyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, asiyoipenda Allah. Lakini ikibidi kinalindwa kitu tunu zaidi, basi bora ndoa ivunjike, kilindwa hicho kitu tunu zaidi, dini ya mtu isitirike, heshima ya mtu isitirike. Kama pataweza kufanywa sulhu hivyo vitu vikabaki, sulhu ni bora zaidi. Wasulhu khair, sulhu ni bora zaidi. Wa uhdiratil anfusu shuha, na haya mambo mengi ya mizozo na magomvi yanasababishwa na hicho kitu kinachoitwa ashuhu, ubakhili, ubinafsi, uchoyo. Wa uhdiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na hiyo shuh, ubakhili uliopitiliza na choyo. Wa in tuhsinu, kama mtafanya ihsani mkarekebisha miamala yenu, watattaku, na mkamcha Mungu kwa kukaa vizuri kwenye dini yenu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah mnayoyafanya yote ana habari nayo, anayajua, atalipa. Walan tastati'u, na kamwe hamtoweza, hamwezi, an ta'dilu baina nisai, kuwa na uadilifu baina ya wake. Uadilifu huu ni wa kimapenzi, sio huduma. Hamwezi kugawa mapenzi sawa sawa, walau harastum, hata mkajitahidi vipi, hamwezi kuyagawa mapenzi sawa sawa, kwa sababu hao wanaopendwa nao hawafanani, wako tofauti tabia zao. Fala tamilu kulla almaili, lakini ikitokezea kuna upande hupendi, usije ukauhama totally. Fatadharuha, ukauacha upande huo, kalmuallaqati, ni kama kitu kilichoning'inizwa. Usihame moja kwa moja, tenda haki. Wa in tuslihu, mkirekebisha kasoro zenu, mkaleta mapatano, maelewano, mkakaa vizuri, watattaku, na mkaishi maisha ya kumcha Mungu, fa inna Allaha kana ghafura rahima, hakika Allah ni mwenye kusamehe makosa kwa waja wake na anawarehemu kuwatengenezea matokeo mazuri watakapoondoka. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.